Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni timu ya Al Fatah TV Online, tuko Pemba na hii ni sehemu ya ziara ya Al Fatah Pemba, lakini tukiwa na Amir Sheikh Nasir Bopar ambaye anatoa misaada mbalimbali hapa Pemba. Lakini katika timu hii pia tunaye Sheikh Othman Maalim. Kila Ramadhani tunakuwa naye Pemba katika hizi Amal al-Khair, lakini pia Al Fatah TV Online tukasema pamoja na juhudi kubwa ambayo Sheikh anaifanya kupita nyumba kwa nyumba, kutoa kadi, lakini kuhudumikia jamii, tuwe na sehemu ya faida, tupate kumuuliza Sheikh baadhi ya vitu muhimu na yeye atupe ufafanuzi. Nini ambacho tumekusudia kukiuliza kwa Sheikh leo? Ramadhani inapoanza, alhamdulillah, misikiti yetu inajaa mpaka nje, lakini malasafi shadid, kila Ramadhani ikimaliza misikiti inakonda. Tupate hikma za Shekhe atupe ufafanuzi na nasaha zake juu ya hili. Karibu Shekhe.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kama ulivyosema, kwa hakika ni asaf shadid, yani tunasikitika sana, masikitiko makubwa sana kutokamana na thamani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kweli Waarabu wanasema faqidu shay'in la yu'tihi, yani asiye nacho hawezi kutoa, kwa maana kwamba pia asiyekuwa anajua thamani ya kitu hawezi akatumia vizuri ile nafasi. Ramadhani ni season ya kuchuma, na inatakiwa kila Ramadhani inavyoonekana kutupa mkono, ile kasi yetu inatakiwa iwe juu sana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bibi Aisha aliposema, kana Rasulullah idha dakhala al-ashru al-akhir min Ramadhan shadda mizara ahya laila ayqadha ahla. Mambo matatu alikuwa akiyafanya Mtume ikiingia ashru al-awakhir, hizi siku 10 za mwisho hizi zinazokuja, Mtume alikuwa akikesha akiamsha watu wake, na yeye mwenyewe akijipinda sawa sawa katika kufanya amal kuliko ilivyokuwa mwanzo wa Ramadhani. Sasa sisi na Mtume ni vice versa, yani sisi Ramadhani ikianza ndio utaona watu jamaa mpaka karibu chooni, lakini kila Ramadhani ikidondosha siku moja na kupungua, ndo zile safu za wasaliji, raghba za wenye kufunga zinatoweka kidogo kidogo. Mtu alikuwa akija tarawih haji tena, mtu alikuwa akiswali hasali tena, mtu alikuwa akitoa sadaka hatoi tena, mtu alikuwa akija darsa haendi tena. Yani ile ghera, ile nguvu ya ibada inatoweka. Na Mtume ndio alikuwa mwanzo alisema Ramadhani inakwisha, ndio sasa inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo tumwige Mtume, hizi siku za mwisho mwisho hizi ndizo zenye nyama kubwa. Kuna Lailatul Qadri, kuna itikaf ndani yake, kuna kheri kubwa, na tunaagana nayo Ramadhan, na sio kwamba tunaiaga sisi, pengine inatuaga. Kwa hiyo tuache ile mazoea ya kwamba tukishafunga tumechoka, tunaona basi hizo hizo zinatutosha. Hazitutoshi. Hii Ramadhani huenda ikawa ni Ramadhani ya mwisho, tuitumie fursa. Nitakupa kisa kimoja. Mtume alijua bwana mmoja, akaja yule bwana kumwomba Mtume. Mtume akamwambia, niombe unachotaka. Ungekuwa wewe ndio umepata hii fursa. Mtume akamwambia niombe unachotaka. Yule bwana akasema nataka ngamia. Mtume akasema atuhu jamalan, atuhu ba'iran, mpeni ngamia. Akapewa. Mtume akamuuliza tena, kuna kingine? Yule bwana akasema ndio. Sema, asema hamluha, naomba ijazwe shehena hii ngamia kuwe na mzigo. Mtume akasema atuhu hamla ba'ir, mpeni mzigo wa ngamia. Alivyoondoka yule mtu, Mtume akasema shattana baina hadha wa baina ajuz bani Israil, kuna tofauti kubwa kati ya huyu na kizere cha Bani Israil. Mtume akaulizwa fafanua, asema nitawapa story moja. Bani Israil kulikuwa na kizere. Musa alipotaka kutoka Misri alikuwa na maagizo kwamba atoke Misri na mwili wa Nabii Yusuf, lakini hakuna mtu anajua umezikwa wapi. Wakamwambia yuko kizere kimoja tu ndo kinajua, hicho kitakuambia wapi huu mwili upo. Basi akamwambia muiteni. Alivyoitwa, bwana wewe unajua kaburi la Nabii Yusuf? Ndio. Nionyeshe. Akamwambia nitakuonyesha kwa sharti. Sharti yako sasa mimi na wewe tuwe peponi hivi.
Allah.
Nitakuna rafiki fil janna, uwe na mimi peponi hivi.
Naam.
Nabii Musa akamwambia hiyo mimi sina, ya Mungu hiyo. Allah akampa wahi, akamwambia sawa, mkubalie. Akamwambia basi deal done. Akamwambia hii kaburi yake iko. Unaona kizere cha Nabii Yusuf, Nabii Bani Israil kilivyoitumia fursa, na yule mtu ambaye alipewa ofa na Bwana Mtume, niombe, Alivyoomba ngamia, ngamia kesho atakufa au atachinjwa. Huyu kaona mbali, anasema niwe na wewe peponi, na kalipata hilo. Hii ni mfano kwamba opportunity never come twice, yani kuna fursa la tatkarrar, uzitumie vizuri fursa zinazokujia, hususan fursa kama ya Ramadhani. Usiwe kama yule mtu alioambiwa akasema nataka ngamia. Huyu naye angesema ya Rasulullah, niwe nawe peponi. Angalia yule sahaba mmoja yule aliokuwa maskini, akamwambia Rabia, Rabia, unataka nini? Akasema atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah. Watu waliojua kutumia fursa. Aliambiwa salni, niombe, akasema mimi nataka niwe na wewe peponi. Alifikiria dunia, dunia itaondoka, mambo ya hapa ulimwengu yote tutawacha, nini kikubwa? Pepo. Tujue kutumia alama za nyakati, na moja katika alama yenye thamani ni mwezi wa Ramadhani, na moja katika hayo mambo ndo kama unatuona huyu Bohar ni mtu ambaye anahitaji kusapotiwa kwa hali na mali, anatoa pesa zake nyingi sana katika khairat, na watu kama hawa ni watu angalau wa kusapotiwa hata kwa neno, na kama huna la kusema basi kaa kimya, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa, na Mwenyezi Mungu inshallah atambarikia na wawe wengi mfano wake katika miji yetu, ili maskini, mafukara, wanyonge na wapate raha kama hizi katika mwezi wa Ramadhani inshallah.
Asante Maalim, tunashukuru sana kwa nasaha zako leo. Mtazamaji, katika darasa la leo Al Fatah TV Online tukiwa na Sheikh Othman Maalim, bila shaka tumejifunza mengi na tumepata mengi. Usikose kuwa nasi tena kesho biidhnillah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.